Yani aki sijaielewa hii maisha inakuaga aje. Yani USHAISOTA yani hadi unashindwa sasa. Hadi unaanza kufikiria ati ni kama Mungu amekuweka mbali na wewe. Na mi nimeishi kuamini ati God is the heavenly provider. Yeye anatuprovidingi sisi wote. Yeye hata wenye wanameza ama wenye wamezangi, si zote anatuprovide na hajai tuuliza ati oh, ati nipatie hii ama nipatie nini. Yeye ndiye anaproviding kila kitu. Alafu sasa unajipata yani kwa mfuko yako yani ukipapasa kila mahali ati uko empty, yani huna kitu, yani hata kama ni kumeza wabeshte wanakuitia fomu, yani unapata uko zero level, yani unashindwa sasa utafanya nini, lakini huwezi blame the Most High. Mi naamini kila wakati yeye ndiye ananiprovidea, nikiwa chini nikiwa juu, bado yeye ndiye ameprovide kila kitu. Najua bado plans zenye ako nazo kwangu mingi fiti, vitu mingi yani ameniplania yani kwa maisha yangu mimi najua yani siku moja yani nitaomoka, nitakuwa yani mahali tu nahitajiki siku moja yani mahali ati utaidepend na yoyote ati juu maisha yako isonge ati penye unataka, unaelewa. Lakini saa before ifike hiyo point, yani kuna point inafika unashindwa sasa, hiki kwa nini tu maneno tunacho yani tunaenda segemunege segemunege. Kama ni mdemu unapata mdemu anakusikiza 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 anakusikiza, inafika point yani umepata yani ukirudi chini ana lose focus hadi unashindwa sasa utafanya nini. Lakini mimi sitakangi kujali na hiyo. Mademu wako wengi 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 wamejaa kila mahali yani kama kuna kitu haijai nisumbua ni mademu. Mademu ni wengi by the way, sijai sumbua mwana na mademu sijui nini, ni wengi hadi unashindawa sasa kati ya they are like sijui nasikiaga wako mabillions kama ni mabillions, kuna hadi wazungu na si ati siwezi pata mzungu, kwani mzungu anaongea kizungu siwezi ongea mimi? Mi hakuna kizungu siwezi ongea, najua kila language, hata Kifrancisco, hata Kiportuguese, hata sijui hizo zote si British, hizo ma British zote, hakuna lugha sitamkagi mimi. Mi ni bazenga yani, unitishia nini wewe sasa? Kuna kitu sijui na ukita okay sawa, by the way nimeshukuru sana yani, kasande kamesonga tu hivyo, lakini hakika ni mdemu yani venye tumeongea usi frustrate, tumeongea siwe okay sawa.